Uchebe wa Yanga of course mpaka sasa hivi kama almost kama mwaka hivi.
Mwaka mwaka. Sasa mimi ni takriban najulikana kwa jina la Uchebe zaidi ya miaka 5 au misimu 5.
Wewe unataka kuniambia ule Uchebe wa Yanga kopi?
Nendo kamuulize kopi, hata ndevu aliyokuwa nayo mimi sijaichana hapa, na ananijua rafiki yangu, jamaa yangu.
Baba una balaa.
Mimi Msomali baba mweusi.
Msomali mweusi.
Mweusi ndo mimi.
Kwa kipindi kile cha El Sharaf alikuwa ndugu yako ule.
Natoka ko za wa Sudani, wa Nubi. Ndo machimbuko yetu.
Wana tayari una tiketi yako kuelekea katika siku ya Simba Day na umefika hapo saa ngapi?
Ndo naingia.
Ndio unaingia?
Ndo naingia. Kwa sababu kuna matukio ambayo mimi si yani yanihusu, ila kuna tukio lile la wachezaji ndio linanihusu mimi hasa. Na ndio maana nimeingia mida hii. Yaani nataka nione wachezaji wangu wanacheza uwanjani pale ndio nianze kuwachambua vizuri nione, na kwa sababu toka usajili wote uliofanyika Simba mimi sijashuhudia mechi hata moja. Zile mechi za season sijashuhudia hata moja. Sasa leo ndio naanza kushuhudia mechi moja moja ya mnyama na ndipo naanza kuichambua Simba ambao tunakwenda kwa msimu wa 25 26 ni timu ya aina gani.
Kwa leo umekuja kwa ajili ya kuchambua hii Simba ambayo unakwenda kuitazama leo ni Simba namna gani kwa msimu unaokuja?
Simba wametufanyia usajili ambao ni mkubwa kwa jina moja moja na wachezaji walikokuwa wanacheza ama walikotoka. Kwa hiyo sasa ni wakati wa muda sisi kwenda kuangalia Simba yetu ikoje. Sisi tuna matamanio ambayo ni makubwa. Matamanio yetu toka huko nyuma misimu 8 tuseme jumla ilikuwa ni kucheza nusu fainali. Lakini kikosi cha Fadilu ama squad ya msimu wa 24 25 umetuzidisha malengo. Umetuzidisha malengo ya nusu fainali mpaka fainali shirikisho. Kwa hiyo tunatumainia makubwa Simba hii usajili huu na mabadiliko ya bodi ya ligi ya Simba tunaweza tukafikia malengo ambayo ni mazuri. Ila tuione Simba, sidhani kama kuna mwana Simba yote anayejua mpira anaweza kukwambia Simba ya moto. Hapana. Yanga si tumeiona. Imecheza friendly match kule Rwanda, tumeiona Yanga ni wapi kuna shida, wapi kuzuri.
Rwanda.
Sasa leo ni siku rasmi ya kuishuhudia Simba ikoje.
Kwa mchezo ule wa Yanga pale Rwanda umeshaona sehemu ambako Yanga wanavuja?
Niliona kwenye kiungo wako vizuri. Kwenye kiungo japo yule mchezaji alisajiliwa kwa mbwembwe, lakini kwa dakika 90 alizocheza yule mwamba niliona kuna
Nani huyo mbona unauma maneno Chebe?
Sijui Kante, sijui nani, Barakonte niliona kuna shida.
Barakonte. Leo hii unataka kusema umjui?
Mimi sifuatilii timu ya Yanga shehe kivile.
Lakini wakati mnamtaka Barakonte ulikuwa unamfuatilia.
Simba hawakumtaka Barakonte. Na nakuhakikishia.
Una uhakika Uchebe?
Na uhakika asilimia 90 ndio Ukiangalia msimu huu wachezaji waliosajiliwa na Simba unaona kwamba ni usajili ambao hata mmoja mmoja shabiki wa Simba alikuwa hujui.
Uchebe una uhakika?
Wale wachezaji ambao walikuwa wanaimbwa sana kwenye midomo ya mashabiki wa Simba hawakuweza kusajiliwa Simba. Mpaka jana Simba tumetangaza wachezaji wa mmoja wa mwisho. Hakuna mtu ambaye alikuwa anatumainia.
Watu wanasema sasa hivi mnakusanya kama kikundi cha ndege.
Hayo ni maneno yapo ya watani na tunaishi na tunadumu nayo.
Kwa ulivyoona booster la Dar es Salaam Young African kabla ya kuelekea kwenye siku ya wananchi, unaona kwamba watakwenda kuwasumbua katika mechi ya dabi ya Ngao ya Hisani?
Hii ni mechi ya dabi, lakini pia ukiwasikiliza viongozi wa Yanga vizuri, unasikia malengo yao makubwa ni kumfunga Simba. Yaani ukiwasikiliza viongozi wa Simba wa Yanga sasa ukiwasikiliza, yaani ukisikia interview za viongozi kuanzia Elias engineer, ukija Harafati, ukija msemaji wao, ukija wanachama wao, unaona talenti yao kubwa na fichani kumfunga Simba. Lakini Simba si hatuko hivyo.
Kati ya Simba na Yanga naye anatamani sana kumfunga mwenzie.
Kiuhalisia kwa awamu hii Yanga ametufunga mara 5 mfululizo. Maana yake unajumuisha mechi za ligi na FA. Nadhani awamu hii Simba wana shauku kubwa ya kumfunga Simba. Hata mimi mwenyewe na shauku.
Simba ana shauku ya kumfunga Simba. Umeona mpaka unachanganyikiwa.
Nimekunyoshea maelezo. Yanga ametufunga mara 5 mfululizo. Maana yake ni mechi za ligi na mechi za FA. Si ndio hivyo? Kwa hiyo lakini kwa awamu hii kila shabiki wa Simba ama mwanachama wa Simba ana shauku ya kumfunga Yanga.
Bwana, siku ya leo mchezaji gani ambao unatamani sana kumuona?
Mimi itakuwa ni ngumu kuambia ni mchezaji gani nataka acheze.
Ndio.
Kwa sababu hawa wachezaji wote wana majina mageni ndani ya Simba, na ndio maana wachezaji 12 wale wacheze raundi ya kwanza, alafu waende wafanyiwe sabu, ndipo mimi jioni tunakutana na kuchambulia Simba ikoje. Lakini nina uwezo wa kuchambulia Simba ambayo inakwenda kucheza na Gor Mahia.
Gor Mahia msimu huu haikuwa bora, sababu msimu ulioisha nadhani ndio ilibeba kombe. Msimu wa 23 24 ilibeba kombe Kenya, lakini msimu wa 24 25 Gor Mahia ijawa na kiwango ambacho ni kizuri.
Sawa.
Na Simba imekuwa na kiwango ambacho ni kizuri kwa sababu hatujazidiana point kubwa na mtu aliyebeba ligi. Lakini center back ya Simba, maana tunaongelea namba 4 na namba 5 zina shida kidogo. Toka msimu wa 23 24 unaisha, unaona 24 25 ambako ndo usajili wa Karaboue na usajili wa Hamza. Unaona hawa wachezaji wa namba 4 na 5 wana shida. Lakini katika squad ya Simba ambayo inaenda kucheza mchezo wa leo, tunakwenda kubeti upande mmoja. Tunakwenda kubeti upande wa fullback namba 3. Maana yake aliyekuwepo ametoka. Sasa wanaokuja ambao wanakwenda kufiti nafasi zao, nadhani katika wazawa amesajiliwa na Nangu, lakini Nangu anacheza sehemu zote.
Ndio.
Nangu anacheza 4 5 na mpaka pembeni. Kwa hiyo tunategemea kwenda kuangalia, kwani katika uchambuzi ambao inabidi tuangalie ni uchambuzi fullback namba 3. Tunaenda kuangalia na kwenda kucheza fullback namba 3 ana uwezo gani? Simba inabidi uchambue katika maeneo mawili tu. Simba hii usajili huu, kwa sababu unapoongelea mbele kwenye forcing the striker, Simba tuko vizuri. Tulikuwa na Mkwala, tulikuwa na Kibu kule winga, tulikuwa na Elia Mpanzu, ukija 10 pale uko na Mkuza Chaza wakasimama. Tuko vizuri. Tumeenda tumemwongeza Soa. Lakini ukija kwenye kiungo chetu sisi alikuwa ni Kagoma Fernande Mavambo, alikuwa na Fabrice Ngoma. Fabrice Ngoma ameondoka na Mavambo akaondoka, maana yake akabakia Kagoma, si ndio hivyo? Yusuf Kagoma na amebakia kwenye kiungo. Tunaenda kumwangalia mtu ambaye anaenda kuongezeka kwenye kiungo ni mtu aina gani? Simba, yani Simba hii inabidi uchague kwenye engo, uichambue kwenye engo tatu. Unachangua kiungo, unaichambua kwenye center back, unaichambua kwenye full back tatu.
Sawa Uchebe, sisi ngoja tuangalie kitakachotokea baadaye, alafu tutakuja kuichambua sasa kile ambacho umekiona ndicho.
Nina imani Simba kwenye haya matamasha ndiyo mwasisi, ndiyo mwanzilishi, hawezi kuwaangusha.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Bwana, huyo ni Uchebe wa Simba, yeye ameweza kuzungumza kwa